Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Mmoja kati ya sakata ambalo kwa sasa lina trendi ni kuhusiana na mchezaji wa Kigana anayecheza katika klabu ya soka ya Simba. Huyu si mwingine ni Bernard Morrison, ambapo tumesikia tena malalamiko mengine ambapo yametoka katika klabu ya soka ya Yanga, ambapo ilikuwa ni klabu ya mchezaji Bernard Morrison ambapo aliitumikia katika msimu wa mwaka 2019 2020 katika mzunguko wa mwisho, yaani mzunguko wa pili. Lakini kwa upande mwingine tukaona usajili wake ulikuwa ni utata sana akitoka Yanga kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Vile vile tumeshuhudia usajili huo kila kukicha basi ukitrend sana, lakini baada ya ligi kuu nchini Tanzania kuanza tukashuhudia kwamba sakata hilo lilipoa kidogo, lakini Alhamisi iliyopita tulimshuhudia makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga anayefahamika kwa jina la Frederick Mwakalebela pamoja na msemaji ama afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli, basi waliweza kuliamsha tena sakata la mchezaji Bernard Morrison, ambapo sakata hilo liliamshwa likisema kwamba mchezaji Bernard Morrison katika mkataba aliosaini na klabu ya soka ya Simba basi hauna ukweli, kwa sababu hamna kiongozi yoyote ule wa Simba aliyesaini mkataba huo. Lakini tulishuhudia kwamba Yanga waliibuka na taarifa kuwa hakuna tatizo la kimkataba, ambapo waliweza kusema kwamba mchezaji Morrison kwa sasa anaichezea Simba kimakosa, kwa sababu hamna mchezaji yoyote ule wa kiongozi wa Simba aliyesaini mkataba huo. Vile vile tukashuhudia Frederick Mwakalebela akisema jina la Bernard Morrison limesainiwa katika FIFA kama mchezaji wa Yanga. Unapoambiwa mkataba ambao aliusaini Simba Agosti 14 mwaka 2020 unaonyesha kwamba yaani amesaini mkataba kuitumikia Simba na dau lake lilikuwa ni shilingi milioni 139. Vile vile mshahara wake kwa mwezi ni milioni 12.6 na kwa mwaka akicheza ni miezi 12 atapokea milioni 300.2 kama malipo ya mshahara. Sasa tunaona sakata hili limeibuka na upya kwa sababu Yanga wanasema mchezaji Morrison katika shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA jina lake limesajiliwa kama mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo tunaona Yanga kwa sasa wanasubiria majibu kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambapo wao wamesema wanalishughulikia swala hilo na watalitolea ufafanuzi muda si mrefu. Lakini kwa upande wa Simba tumeshuhudia msemaji wao Haji Manara akifunguka maneno mazito akisema kwamba Yanga tayari wana majibu na waache kukumbushia vitu ambavyo vimeshapita, kwa sababu moja, alisema cha kwanza Yanga walipata majibu kutoka CAS na FIFA, kwa hiyo waeleze mashabiki ukweli na sio janja janja. Vile vile tukamshuhudia Bernard Morrison akisema kwamba Yanga inabidi wafanyiwe maombi, yani inabidi watu waombee kwa sababu yeye tayari ana maisha mazuri katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa hiyo wamwache na amani yake kwa sasa. Tunamwona ni moja kati ya wachezaji ambao tegemezi sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Vile vile tulimshuhudia moja kati ya walezi wa kikosi cha Yanga anayefahamika kwa jina la Jakaya Mrisho Kikwete. Huyu ni rais mstaafu wa awamu ya 4. Katika siku ya Yanga Day aliweza kusema maneno fulani hivi akisema kwamba Yanga waachane na Morrison kwa sababu ni upotevu wa muda. Vile vile akasema kwamba kama Yanga wanaona wamefanyiwa fitina, wamefanyiwa hujuma, basi nao ni ruksa kumtafuta mchezaji tegemezi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, nao ni kumbeba tu kama wataweza. Vile vile kuna tetesi kwamba huenda Chama akajiunga na klabu ya soka Yanga kwa sababu amegoma kusaini mkataba Simba Sports Club, mpaka mkataba wake umalizike ndipo ataamua je asaini, je aondoke. Kwa hiyo tunaona hizi ni story tu ambazo zina trend. Vile vile tumeshuhudia Morrison kwa sasa sakata lake liko TFF na wameweza kulipokea kwa mikono miwili na kusema kwamba wanalifanyia kazi. Je, ni kweli mkataba wa Morrison hakusaini na hamna kiongozi wa Simba yote aliyesaini katika mkataba wa Morrison? Vile vile je, jina la Morrison katika viwango vya FIFA alijasainiwa kama mchezaji wa Simba? Kwa hiyo TFF wanalifuatilia swala hilo na mwisho wa siku tutapata majibu mazuri kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako ni kitu gani haswa kinawafanya Yanga wanahangaike ama wahangaike na mchezaji BM3 ama mzee wa kuwakera Bernard Morrison. Ni kitu gani? Kwa sababu tunaona ni mchezaji ambaye kwa sasa hana skendo tena, ametulia. Kwa hiyo tuambie katika session ya maoni ni kipi haswa kinachowafanya Yanga kubado kumtaka mchezaji Morrison. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.